Par toi. Pendant ce culte, nous avons besoin de toi, Éternel. Tukuhitaji uwe nasi Bwana, tukusikie ukisema nasi tena. Oh Seigneur, j'exalterai, oh mon Dieu et mon roi, et je bénirai ton nom à toujours et à perpétuité. Chaque jour, je te bénirai et je célébrerai ton nom toujours et à perpétuité. L'Éternel est grand et très digne de louange, et sa grandeur est insondable. Que chaque génération célèbre tes œuvres et publie tes hauts faits, Seigneur. Je dirai la splendeur glorieuse de ta majesté. Je chanterai tes merveilles. Nous chanterons tes merveilles, Seigneur. Tutayaimba makuu yako, tutayaimba matendo yako makubwa, kwa maana wewe ni Mungu wetu. Wewe wastahili heshima, wastahili sifa zetu. Oh Bwana, nani kama wewe asubuhi ya leo? Twajiunga asubuhi ya leo na makerubi na maserafi, tuliinue sana jina lako, maana wewe ni mkuu, maana wewe waenea, maana wewe wastahili sifa zina wewe milele. Merci Seigneur. Règne, règne dans ce culte ce matin. Alléluia. Alléluia.
Niguse tena, niguse tena,
Asubuhi ya leo Bwana,
ninaomba Baba, uniguse tena, niguse tena,
twaomba kuguswa na wewe. Gusa maisha yetu Bwana, gusa mawazo yetu.
niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse.
Haleluya. Tuguse asubuhi ya leo. Haleluya. Touche nos têtes. Sois avec nous ce matin, Seigneur. Nous te désirons ce matin, Seigneur.
Ambia Bwana, nahitaji kuguswa na wewe. Maisha yangu yanahitaji kuguswa na wewe. Oh Seigneur, ce matin, nous sommes là pour être touchés par toi. Oh, lorsque tu touches quelqu'un, il change de direction. Lorsque tu touches quelqu'un, il change de comportement. Ce matin, Seigneur, nous voulons être touchés par toi. En te touchant, nous allons changer de direction. Lorsque tu touches cette dame, elle va changer de direction. Elle va t'appartenir pour toujours. Oh Seigneur.
Wajua Yesu, wajua, wajua Bwana, wajua Yesu, wajua, wajua Bwana, wajua.
Matatizo wajua, shida zetu wajua Bwana. Oh Seigneur, ce matin, nous sommes qui est à
Wajua Yesu, wajua, wajua Bwana, wajua Yesu, wajua, wajua Bwana, wajua Yesu, wajua, wajua Bwana, wajua Yesu, wajua, wajua Bwana.
Sauvé. Sur la croix, tu nous as sauvés. Continue à sauver ton peuple. Continue à sauver ce matin. Continue à sauver ton peuple. Continue à sauver ton peuple avec cette maladie. Cette maladie. Sauve ton peuple ce matin. Nous le déclarons de venir sauver ton peuple. Alléluia. Nous venons devant ta face ce matin. Alléluia, Alléluia. Oh,
Topusani liboso na yo, tomemi mbeka ya masanjoli na maloyembo ya babulami.
oh Jésus. Venons devant ta face. Devant ta face. Oh Seigneur. Alléluia. Ah.
Obonjeli Nzambe na bomoi, kiti na yo eza ya seko, mokonzi na yo ya libela, ozali Nzambe, tozoyembela kombo na yo.
Oh Seigneur. Oh Jésus. Oh, tu t'appelles Emmanuel.
Emmanuel.
Tu t'appelles Emmanuel.
Tokumameli yo Mobikisi, Mokeli ya likolo se, monoko esimbi kondima ya basantu eza yo Yesu. Tokumameli yo Mobikisi, Mokeli ya likolo se, maboko esimbi kondima ya basantu eza yo Yesu. Bipai ofandi yamba, loyembo ya mitema, maboko totomboli likolo, Hosana nkembo na yo.
Reçois notre louange.
Bipai ofandi
Reçois ce matin notre louange.
loyembo ya mitema,
Ton peuple a besoin de toi ce matin.
maboko totomboli likolo, Hosana nkembo na yo.
Alléluia, alléluia.
Na ekulu
Wewe ni mkuu wa kwetu.
Mobikisi
Haleluya, haleluya.
ya mabota ya mokili, tobelemi tosopi mitema ya biso liboso na yo.
Yesu asante Bwana. Yesu asante Bwana. Yesu asante. Uko mwema Bwana. Uko mwema Yesu. Yesu uko mwema. Oh Yesu asante. Upendo wako wavuka mipaka. Upendo wako wapita akili na fahamu zetu. Upendo wako uko juu ya upendo zote. Upendo ambao uliokubali kumtandika mwana wake msalabani. Upendo uliokubali kuacha mwana wake ashuke kaburini. Upendo uliokubali kuacha mwana wake apigwe kwa ajili yetu. Upendo wa Yesu. Oh Seigneur, wewe ulikubali Bwana. Wewe ulikubali Yesu. Ulikubali Yesu. Yesu alikubali kwa ajili yako kupigwa, kuteseka, kuona machungu makubwa, kuona maumivu makubwa kwa ajili yako. Oh Yesu, asante. Yesu asante. Asante kwa upendo wako ambao unavuka mipaka. Sidhani kwamba kuna mtu ambaye angeweza kuperimate upendo huu. Upendo wako Bwana. Asante.
Mwana wake wa pekee kwa ajili yetu
Ndio maana ulikubali kushuka kaburini.
kubali kumtuma mwana wako wa pekee.
Ndio maana ulikubali kushuka huko kaburini kwa ajili yetu.
Ah, Yesu akakubali kuacha mbingu na ukashuka duniani kuja kutuokoa sisi.
Mimi ambaye nilikuwa sihesabiwi, nilikuwa sijulikane, lakini kwa upendo wako
Acha tukuinue Jehova, acha tukuinue kimbilio letu. Hakuna mwingine kama na wewe Jehova, Mungu mwenye upendo, Mungu mwenye nguvu, hakuna mwingine kama na wewe Yesu.
ukakubali shuka kwa ajili yangu. Wewe ni upendo Bwana.
Ukakubali kuteseka msalabani, ukakubali kufa msalabani kwa ajili yetu sisi.
Wewe ni upendo kwetu. Haleluya.
Acha tukuinue Jehova, acha tukuinue Baba.
Yesu asante.
Wewe ndio wastahili.
Merci Seigneur. Merci ce matin. Yahweh. Tunakuhitaji hapa asubuhi ya leo tena, tumekuona tena. Tunajua kwamba una mengi ya kufanya pamoja na sisi. Wakati uwe nasi daima. Haleluya. Haleluya. Merci Seigneur ce matin. Nena na mnenaji wa asubuhi ya leo. Tuko hapa kukusikiliza tena.
Ambao umeandaa kwa ajili yetu asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumshukuru Mungu kupata nafasi nzuri juu ya neno lake. Amen. Niko naenda nasikia kama viwango viko vinaongezeka. Amen. Na nashukuru sana kwa hiyo. Biblia zetu ziko wazi sasa kusoma Biblia hapa. Ile mistari michache ambayo tumeitengeneza hapa ya Samueli wa kwanza. Ile Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 7 tutaruka kwa 16. Kisha Daudi akamwambia Abiatari kuhani, mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiatari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi, utawapokonya wote. Amen. Ile 16 inasema, na hapo alipokuwa amewaongoza nchini, tazama, hao walikuwa wametawanyika juu ya nchi yote, wakila na kunywa na kufanya karamu kwa sababu ya hizo nyara kubwa walizochukua katika nchi ya Wafilisti na katika nchi ya Yuda. Naye Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni hata jioni ya siku ya pili. Hakuna aliokoka ila vijana 400 waliopanda ngamia na kukimbia. Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki. Naye Daudi akawaokoa wakeze wawili, wala hawakupotewa na kitu, mdogo wala mkubwa, wana wala binti, nyara wala chochote walichojitwalia hao. Daudi akavirudisha vyote. Naye Daudi akatwaa makundi yote ya kondoo na ng'ombe ambao waliwatanguliza mbele ya wanyama wale wengine, wakasema hao ndio nyara za Daudi. Amen.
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 Naongeza hii andiko hapa ya Wakorinto wa kwanza ile 9:26. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye; napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa. Amen.
Amen.
Nilikuwa nasema kwamba safari yetu ni ya kuteka nyara. Amen.
Amen.
Safari yetu ni ya kuteka nyara. Nyara au mateka ni baada ya kumshinda adui yako, alafu yeye umemshinda, ukakamata vyote alivyo navyo. Hiyo inaitwa nyara. Vita yote yenye inakuwaka vita, nguvu yake inakuwaga nyara. Kama banasema kuko sehemu kulikuwa vita, na sasa mtaonesha alama ya ile vita. Ile alama ya ile vita ni zile nyara zenye mliteka. Kama mliangusha maskari au mabandia wa porini, mnasema balikuwa napigana na hizi silaha tumezileta. Banasema ni kweli mlishinda vita, sababu mlileta vitu walivyokuwa navyo wale adui zenu. Ile njo inaitwa nyara au mateka. Amen. Na niko nasema safari yenye kujaa nyara au mateka. Biblia inasema Kama watu wamoja wanaitwa Waamaleki balikuja mpaka sehemu inaitwa Siklagi. Biblia inasema walipofika Siklagi walipita wanachoma mji wote, tia almeti wakachoma mji wote na bakabeba vitu vyote, lakini walipeleka wanawake, walipeleka watoto, walipeleka wanyama, kondoo, ng'ombe, wakabeba. Na wale wenyeji wa Siklagi waliporudia walikutana mji wote unachomwa moto. Biblia inasema bakajua kwamba shida hiyo imeletwa na presence ya Daudi katika ile eneo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sema huyu mtu njoo anatuma hii magumu inatupata. Bakasema hasira yetu itarudia kwa Daudi. Lafu bakatengeneza mawe kama batampiga Daudi. Lakini napenda sana mistari hii. Biblia inasema Daudi akaomba kwa Bwana.
Amen.
Amen. Daudi akaomba kwa Bwana. Vita yote unaweza fanya kiroho, hautaona matokeo tena kiroho. Unaona matokeo ya vita kimwili. Amen.
Amen.
Hata ndoto unaweza loto ulifanya vita. Ndoto tu loto ulifanya vita. Ukaona mwele ndoto unaua mtu akafa kabisa, ukakata na kichwa chake. Unaweza shangaa ule mtu akafa mwele familia. Kajua ilikuwa nini? Ni vita ulifanya mlimwengu wa roho yenye inakuwa na matokeo katika ulimwengu wa mwili. Amen.
Amen.
Zamani sana nilikuwa sijaoa, kama mwaka 1996 kabla ya vita. Na sasa tulikuwa na mkutano wa waimbaji na bali tuchagua sisi kwenda kubakia pale, tulikuwa tujajaza kanisa. Tutabakia tuko tunachunga vitu vya kanisa kama mainstruments na vitu vingine. Alafu tukalala muofisi ya mchungaji pale. Sawa, watu watatu wa shemasi watatu. Tukalala pale. Sasa ile usiku nikaanza lota mimi. Mimi nikaanza lota. Nikalota nini? Nikalota piko wachawi wanakuja kanisani. Na biko wanatembea ku kibambazi. Mwa ile ndoto nikalota na lamuka, nasema nilikuwa na lota. Nikalota na lamuka. Niko na kuexplique, unaweza kuwa na vita mlimwengu wa roho ikawa na matokeo mlimwengu wa mwili. Amen.
Amen.
Nikalota niko nakimbiza wale balozi, nikaona banaruka, banaota mabawa. Nikaona banaruka. Mwa ile ndoto na mimi nikalota na mimi naota mabawa. Nikaona banatoka Uvira banakuya ngambo ya Kiliba, kukilalo ya Kiliba. Nikaona mwa ile ndoto na bafuata na mimi naruka nyuma yao. Bakiangalia wanasema anakuya, banaendelea na mimi nakaza mwendo. Nilipofika Kiliba nikasikia mtu ananiambia hivi, urudie. Ushafanya kazi, rudia. Nikaona banaenda batashuka ngambo za Ondese kule chini. Mimi nikarudia mpaka. Sasa naona mimi narudia ndoto nikashtuka, niko na ikala, niko mule mbilo mchungaji. Nikalamisha basi. Mimi nalota hivi, nalota hivi, nalota hivi. Hey, bakasema tuombe Mungu. Tukaanza omba, Baba katika jina la Yesu Kristo. Unajua balozi wanaanza kuja hapa Baba. Bakikuja hapa Mungu tu, wanaanza kutukimbiza hapa, tutakuwa wageni banani kama kukuja hapa utusaidie. Kwa hiyo tukaanza kuomba. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukaanza kuomba, tukaomba. Kisha saa 10 kafika, saa 11 tukalamuka, lakini tukalamuka tuko na kaboga kaboga. Ilibidi tulikuwa na bageni niende nyumbani kisha ndarudia tena kanisani. Kuanza kurudia kukanisa tena masaa 2, nikakuta eneo la kanisa bado kwa nalalamika. Frederick alivunja mama wa watu kiuno. Frederick alivunja na kiuno. Frederick alivunja mama wa watu kiuno hapa, alivunja na ule mama, alivunja ule mama hapa kiuno. Ule mama mchungaji akakuja. Mpaka mfuata baba, ule kiana wako ule mhubiri anafunjana, alivunja mama moya. Kufunja
Mama.
kikao ya mapasteri pale pale. Mhubiri mzima unakia pigana kwa kanisa. Nikasikia sasa niko ningali na lota anaisha kwa wite. Bwana Yesu atusaidie. Niko nakwambia kwamba vita lazima itateka nyara.
Kama tu tuko mvita na Mungu anatuitikia tupambane, uamini nyara tutaiteka.
Amen.
Tuseme amen.
Amen.
Nikamwambia mchungaji, muulize wenzetu wetulala nao. Bakaita shemasi mwingine. Mwenzao anaweza pigana pigana na Mungu hapa bila kuamua ile maneno. Batu wakaishia. Sie, hakuna walipigana. Ndio nikasema acha niseme ndoto baporo wanatenganaka kuvuli. Nililota baba mchungaji. Nililota hivi. Naanza ambia mchungaji. Nililota hivi, nililota mchungaji. Ndoto. Ule mama anasema navunjika, mimi simjui. Tulilota humu tukaanza omba na wenzetu. Mimi natoka kunyumba sasa hivi. Twende angalie. Kukutana ule mama alivunjika mara pili.
Yes.
Bakauliza mama nini? Asema alikuwa anakimbia, alitaka vuka kamfereji akaanguka akaangukia kiuno. Ulikuwa natoka wapi? Nikasema ile vita ya usiku. Niliwaona mnaenda Kiliba, niko na bakimbiza mnaenda anguka kwa mifereji ya Kiliba. Njoo nakuja hapa asubuhi kiuno. Na mpaka yule mama alikufaga, alikufa mpagano kanisa ukanyagaka tena. Niko nasema hivi, vita inaweza kuwa ya kiroho lakini ikawa na matokeo yake mumwili. Mbona useme amen? Amen. Ndio maana vita yote yenye utashindwa kiroho, kimwili pia itakushinda. Ukilota walikupiga mpaka ukalalamika, nihurumie, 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 nihurumie. Ukashtuka unasema nihurumie. Kama ni wewe mama, uko na mimi nakuhurumia. Nilikuwa nalota wala nikamata mshingo. Uamini ule mama, ile vita itamshinda. Itamshinda. Daudi akaanza kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bali alipoomba Mungu akasema wende, ndaenda pamoja na wewe. Tena utawapokonya. Tena wote utawashika. Benzetu bale balikimbia bakafika sehemu kwenye balitawanyika, bakaanza kula raha, bakaanza furaha zile nyara zile walitosha kule Siklagi na zile wametosha Yuda, bakasikia raha. Daudi akafika. Maana unasema aliwapiga tangia ukungu wa jioni. Maana wakati jua inataka ingia, njoo ukungu wa jioni. Alianza pigana nao kuanzia hii magharibi mpaka kesho magharibi. Akabaua pote, akabeba batoto yake, mali na vitu vyote. Ndio tulisoma pale. Tuseme amen.
Amen.
Nilikuwa nasema kwamba safari yetu kubwa tulio nayo ni kwenda mbinguni.
Amen.
Hatuwezi kukatala hiyo, tunajua kwamba tunaenda mbinguni hata kama hatutafikia sie wote limoya, pale watakufa kesho, tutajua tu kama walienda mbinguni. Njoo imani yetu sema poro ile. Mtu akikufa anasema alienda mbinguni. Hata kama hakuna kolia anasema alienda mbinguni. Bakileta na mhubiri anasema alienda mbinguni, tutamuona tu siku ziko pale mbele. Lakini safari yetu kabambi ni kwenda kumbingu. Lakini pamoja na hii safari kwenda kumbingu, amini kwamba safari yetu ina vituo. Iko na vituo. Kuna safari zingine ni za majaribu. Kuna safari zingine ni za mateso. Na kuna safari zingine ni za kufurahia Mungu. Safari yote haitakuwa ya mateso wala yote haitakuwa ya majaribu, lakini kuna zingine za kumfurahia Mungu. Amen.
Amen.
Hizi safari za mateso au za majaribu ni safari za vipimo. Mungu anakupima aone kama uko namna gani pamoja na yeye. Na hii safari ya vipimo inategemea na uwezo ulio nao wewe wa kustahimili kile kipimo. Ndio unaweza kuona majaribu ya mtu inakamata miaka 10, ile ile jaribu kwa ule inakamata mwaka moja. Ni jaribu moja kwa huyu ilikamata diza, kwa huyu ikakamata inane. Tena unakutana huyu mwenye alifanya inane hajasumbuka sana katika ile majaribu yake, mlango wa kutokea ilitokea hapo hapo, lakini huyu ikabana miaka 10. Usiwaze kama bana ba Mungu wawili, hapana. Ni ule Mungu lakini anajua degree ya huyu na anajua na degree ya huyu. Ndio maana kuko mhubiri mmoja alihubiri miaka 9, ni mchungaji wa kanisa. Alianza kanisa ikafanya miaka 9 na Bakristo bakenda. Neva nef chrétien. Mwaka inaisha biko tu bakenda. Mwaka ya pili banakuwa tu bakenda, hakuna kuongezeka. Mwaka bakenda, mwaka miaka 6. Anajua Bakristo ni 1 2 3 4 5 6 7 8 kenda basi. Bale bale njoo kwaya ile ile njoo waombaji bale bale njoo washemasi. Never. Sasa unakutana mwenzako alianza mwaka mmoja anakuwa na septanti, anakuwa na katreve. Me mwenzako naye anakushinda na upako.
Batu kenda, wewe tu wa kawaida batu 500. Najiuliza, hawa ba anabatosha wapi? Mungu anaita huyu hivi na huyu hivi. Sema amen. Niko nasema kwamba safari yenye inajaa furaha ni ile safari ambayo Mungu anaweza kuturuhusu kukamata nyara. Nasema hivi, usifikiri Mungu atakupa nyara au mateka kama we peke Mungu hajakukamata mateka. Sulinye ile neno hapo sasa. Usiwaze tu kama Mungu anaweza kukuachilia ukutanane na mateka wala na nyara na we peke hauyakuwa mateka ya Mungu. Paka Mungu anakufanya wewe mateka, anafanya vitu vingine viwe mateka kwako. Aanze kwanza kukamata wewe mateka. Ndio maana maandiko yanasema hivi, ingawaje tunaenenda katika mwili, ni Wakorintho wa pili 10 mstari wa 5. Ingawaje tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu, hata kuangusha ngome, kuteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo.
Amen.
Tuseme amen.
Amen.
Maana yake kila fikira ipate kumtii Kristo na yako na wewe uwe mateka ya Mungu. Barikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakati mwingine unaweza ona watu yuko wanafanikiwa na uko unawaangalia hivi. Bana barikiwa na uko unawaangalia hivi. Unaweza fikiri kwamba wewe njoo yaomba mzuri, inabidi labda uanze kuomba na Kiswahili ya Tanzania. Bana watu wanawaza kama kuomba mzuri ni kuchora Kiswahili. Hebu Baba Mungu, hebu wewe ni Mungu wa milele kabisa. Hebu niko hapa. Hiyo kusema hebu uko hapa haijafanya Mungu ateremke kukutendea. Mungu anatendea tu kama amekufanya wewe kwanza kuwa mateka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajua pana watu anashula shula watu, akifika Bukavu anashula watu. Sisi tumetoka pale Arusha. Kwa hiyo sehemu hiyo ni sehemu ya baridi kabisa, lakini Bwana akatutendea mema. Sasa ni nini? Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Alafu Mungu akitaka kukubariki au kukukamatia eneo, kwa mfano hivi tunaweza penda hii eneo yote wote, ama watu wote bako wanakuja kwetu Jumatatu. Si mnaweza penda vile? Aba wote na masoda aba biko pale nje. Bako na chama bunduki wanakiingia kusali hapa. Tutapenda. Lakini mbele bale batu Mungu atatupatia hapo mpaka siye Mungu atukamate.
Amen.
Amen.
Kama Mungu anakukamata weye, anakufanya weye kuwa chambo cha kuroa samaki zingine.
Amen.
Kwanza wewe umekuwa tayari mumgono ya Mungu. Hapana mumkono, mumgono. Mgono ni kile kitu banaroa nako kule Kisangani, banaroaga na mgono. Banakamata mgono iko sawa kitu sawa kitunga hivi. Ndio wanataka mgono ile. Banaweka mgono hapa, mgono samaki zinaingia hapa. Zinawaza zitatokea kwa hazijatoka, zinabana kwa mgono hapa. Sasa Mkristo anahitaji awe mgono ya Mungu. Mungu anakubana wewe. Akikubana utabana wengine.
Amen.
Tuseme amen.
Amen.
Juu ya maneno haya niko nasema hivi. Uelewe kama Paulo anasema hivi, napiga vita na mimi niko miongoni mwa wanaokimbia. Maana yake nini ile? Hakuna mtu mwenye anarizikaga na kubarikiwa na Mungu. Siku zote tunataka tubarikiwe mpaka tunaviola baraka.
Amen.
Amen.
Kweli kabisa. Ndio unakutana mtu yuko president alifanya miaka makumi ngapi tena yuko napigana mpaka ndatawala tu. Mpaka uyarizika hashibi mpaka anakufa ndio anaachia pale. Maana yake hakuna mtu mwenye anarizika anasema Mungu usinibariki tena, bariki mwenzetu naye. Mimi siasikiaga mwanaomba vile. Umoja ndio tushangaza tu, maombi maombi maombi, akasikia sauti iko na inatokea kule chini ya mlima. Katika jina la Yesu siwezi kufa juu ya dolari 100 huko baba. Dolari 100 ni nini kule mbinguni? Mungu mbingu mnishushie dolari 100 nimalize shida niko nazo. Kale ka sauti kakafanya fuyo kwa ile mlima. Esko kwa hapa? Unajua watu wenye biko na matatizo sana na kuomba wanatuuzi. Maombi yake kusa atapigana haendi huko arudie huko baba. Usipomtendea watu watajuaje baba? Baba. Mtu anafanya fuyo mpaka anapoteza hata nidhamu wakati anaomba. Ule mtu anataka omba, nasikia sauti kule chini na uzi.
Akashuka na ile sandola. Ule mwingine, mama, mama. Ni mimi hapana. Ni mtu roho haiko iko. Mama uende, uende. Rudia kunyumba. Ile sandola rudia fanyia fuyo hiyo. Rudia wewe. Mtu ache sie peke na Mungu. Tuko naomba vitu vikubwa. Haleluya. Tuko naomba vitu vikubwa vya kuteka nyara hapa. Rudia wewe, rudia. Unafanya fuyo. Rudia. Nasema hivi. Kumbuka ya kwamba safari yetu inapambwa. Bukristo baba kuna raha yake. Ile tulikuwa tunaimba zamani, Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Kuimba Yesu ni wimbo haiko blage papa. Kama anageuka wimbo kingia msupermarket tuko naimba imba tu. Make mtu anazoea mle mlabote anazoea. Kuingia anazoea. Kuna mama ni nini? Iko na raha, iko na sensa ya kuemea. Njoo ni wimbo iko na tokota. Kwa sababu kila mtu anaimba Yesu ni wimbo na yakula sasa taimba. Kuna watu wanaimba Yesu ni wimbo wanajua wanaimbia nini. Yesu ni wimbo na raha. Anawe yuko naimba. Ule representant wa zamani wa CEPAC, Luigita alikuwa naimba wimbo moya ya mzuri sana. Na furaha. Alikuwa anasema pale, na furahia baraka zote za ulimwengu wa raha. Na pia pipi nisa mzee hii sauti. Unaangalia huku nyuma gari anabeba mkwako mbuzi. Alikuwa anatoka kwa kanisa wanatia mbuzi, mko visaira vya mingi. Sasa nafurahia baraka zote za ulimwengu wa raha. Baraka hizo na pipi nalizipewa katika, nasema hii ni mbuzi. Mbuzi na visamunyu inaimbisha mzee. Ujue kwamba Ukristo wetu unapambwa. Tuseme amen. Amen. Ukristo unapambwa. Ukristo unapambwa. Na kama Mungu anakuita, ingine dalili kubwa utaambia batu kama unabeba Mungu ni wakati Mungu anakupamba. Na ile Mungu kukupamba ni Mungu kukufunika kwa nyara. Tuseme amen. Ni wakati Mungu anakufunika kwa nyara. Hata kama injili yako itakuwa ya kidogo, yenye Mungu atafanya vitahubiri sana kuliko maneno yako. Vile vitu Mungu anafanya vile vitafanya Mungu atukuke hata kama wao yamtukuza. Mtu anaweza kukuona akakuuliza, dada, unaingia kanisa gani? Unaingia kanisa gani? Kwetu imasiku kuko krize mingi kule Uvira sana. Tangeli mama ile ilibeba manyumba, watu waliomba vitu vya mingi sana. Sasa niko naenda shindikiza mgeni, natoka kwangu, niko tu mapapa. Naona kinga moya juu kuko Barundi bengi bali wafungia manjia iko pale Uvira. Sasa naona Mrundi moya bali mupa matela afuke kukinga abebe maveni ya pili. Kumbe ule Mrundi kuna nasukuma kinga. Kinge kasukuma mama mwenye kuna naenda ushabunga wapata. Bunga saa vigozi ngapi? Bule bunga bote bukamka barabara. Ule mama akasema, Mungu Baba, munione jaribu. Munione jaribu. Munione jaribu. Hautatoka. Ule Mrundi naye ile matela batangu kama litoa safra au sensa. Mama naye ile bunga ndio alfa. Batu wanayala sasa pale. Banakuwa utaiba bunga ya batu. Sikufanya makusudi. Ayo Kiswahili. Unaona nilikuwa naona napita hapa nikalewa baki pale giza na mimi nikachomoka tuko kwa nini? Hapana, huyu anakosa utaratibu papa. Anakosa utaratibu. Angalia bunga ya watu yote anamwanga. Hata tu. Na ni Mrundi. Ile neno ya kusema nikaniumiza. Nikasema hii bunga yote ni ngapi? Si nilikuwa siyapima. Papa, nilikuwa siyapima, nikasema ni ngapi? Nilikuwa siyapima. Nilikuwa na hela. Nikalipa. Nikaambia ule mama urudie, hautalogota tena bunga mchanga. Urudie kwa nyumba. Ule Mrundi, asante papa. Kimbia beba matenda ya watu na asante papa wende batakumasa maneno. Akaenda. Batu bakakuwa wanasema ule ni nani? Nililipa bunga.
Usiwaze kama Mungu ataonekana sababu uko uligeuza mashi tangu uliokoka. Uligeuza kutembea tangu uliokoka. Mungu anaonekana kubile vitu utafanya. Ndio maana lazima Mungu akupambe. Tuache kuhubiri tu na maneno, tugeuze, tuweke matendo. Watu watakapoona matendo yenu mema watamtukuza Baba yenu aliye wapi? Aliye mbinguni. Watasema hawa walitekwa na Mungu, Mungu aliwakamata. Ndio maana maisha yetu ya kiroho lazima tusipoteze mwelekeo. Generation yetu tuko nayo ni ya kukorije vizazi vilivyotangulia.
Amen.
Lakini lazima Mungu atufanye sisi kuteka. Mimi napenda neno acha. Hii niko nasema hapa inanilemea sana, inanilemea. Kuna sikia kulemewa, nalemewa na hata kama wao ni uzito yake. Mimi niko nashika uzito ya hii kanisa, kama haikuteka nyara iko sawa butike tu ya makafe. Oh, haleluya, haleluya. Kama tu balozi wanaweza kwa tu wanakuja tena hapa, banabakia hapa saa 2 wanaikala pale, hakuna mwanalamuka kubakimbiza, abakamatiwi, apake hapa hakuna kanisa. Ina wapi? Banapaswa kuya wanafika hapa, banakutana mtu anasimama pale anavala hii koti. Banaona mchungaji Rigobert huyu. Sasa usiku. Banasema alalaki. Murudi, murudi, atatuona, atatuona. Kumbe na mchungaji analala, usingizi hana habari. Malaika wake alitoka na teni yake. Tuseme amen. Anasimama pale. Hiyo inatemwanye kama kuko kitu cha mpya kenye Mungu anafanya kwa maisha yetu. Mimi nakwambia, niliambia mtu mmoja sijaogopa kunywa sumu. Siogopi. Siogopi mimi. Siogopi kunywa sumu. Kama tu mtu anatengeneza sumu na ananiua, maana yake Mungu aliitika nikufe. Unakomprendre? Sijaogopa hiyo. Sijaogopa paske napashwa nikule sumu mpaka mlozi ananikimbia. Mimi nakwambia, tengeneza sumu ya mzuri, bali zifanya mingi na hapa Goma na pale Bukavu. Nyingi tu. Tengeneza sumu tunaikula msamaki na koka ya baridi. Unajua napenda koka mimi? Koka. Kunywa na koka na kula ugali sumu, mlozi anakuona anasema anashindwa kukusalimia. Anataka pita kile njia. Jambo baba. Jambo, jambo. Au aelewi paske balimwambiaga hii sumu 30 minutes mtu hawezi kuwa. Mesa naona ulilala, unalamuka, unakia kumkutano, unahubiri, unarudia, unaombea watu. Asema hata haba batu balitekwa nyara na Mungu.
Amen.
Ndio maana kama unataka kwenda mbali sana na Mungu, usikose kuhifadhi sauti ya Mungu maisha yako. Tuseme amen.
Amen.
Usikose kuhifadhi sauti ya Mungu ndani yako. Unahitaji kujua Mungu alisema nini na wewe. Hapana, Mungu alisema nini na sie. Evite ça. Mungu hakwagi Mungu wa watu yote. Mungu ni wa mtu yeye peke. Ndio maana ukitaka kuamini Mungu, amini Mungu wako. Sema na mimi naamini Mungu wangu. Naamini Mungu wangu. Hapana Mungu wetu. Hawezi. Hili kanisa. Usikuwa unatetea Wakristo vile mwe wachungaji wanataka kutetea Wakristo. Hapana, kanisa yetu tuko matakatifu sana, unadanganyika. Kanisa ya kuaga na watakatifu 100%. Muifanye muhewa wala wapi, hata muifanye mawingu. Kanisa ya kuaga na watakatifu 100 kwa 100, bongo yako. Kuko batu watakuwa ni Wakristo, bengine Bakristo bapagani na bengine bapagani. Aoni bakubwa baseme amen. Bwana Yesu atusaidie. Nasema kuko Bakristo watakuwa kabisa. Bakristo hata barabara kilia hapa wanaenda. Bengine iko Mkristo hapa. Akifika kwa laline kanjua laline anakuwa mpagani. Tena anakuwa rudia hapa. Mungu anihurumie. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu. Maana yake anawezeka Mkristo hapa. Uko basi akifika kunaisha. Bwana Yesu atusaidie. Na wengine ni bapagani kabisa. Juu ya jambo hili tunahitaji kujua kama Mungu anataka ukuwe na sauti ya Mungu ndani yako. Sauti yake. Tuseme amen. Lakini pia kuwepo na ile kujituma, ile roho ya kujituma. Hata kama Vya kuombea sawa evangelist, kipe evangelize. Unaweza toka ndio kaambia watu Yesu anawapenda. Banasema huyu anajituma. Tulipokuwa na mkutano hapa ya kuombea mchungaji, ule papa ule mchungaji wetu mkubwa alitutesa. Alihubiri vitu nikataka kufia mle. Alisema lazima Mungu akudevore. Unakumbuka ile français reverend? Bakupasule njoo ndani yako mtoke asali. Unasikia? Kuko vitu vingine haiko batakwambia fanya, utavifanya wewe peke. Ukingoa bakombe ushemasi njoo ke koropa kanisa, manake hauna wito ya ushemasi. Anza koropa hata uyaambiwa. Tunasema huyu mko na koropa alitekwa nyara na Kristo, anafanya kazi yeye hata kama hajasema. Bwana Yesu atusaidie. Ile roho ya kujituma ile. Ni roho ya kujituma wala ya kujiachilia. Lakini pia kuamini uwezo wa Mungu hata kama Mungu ananyamaza.
Amen.
Unajua Mungu anakuwa sawa kuku. Unajua kuku? Kuku inatotolaka mtoto. Mimi nataka maliza hapana kuogopa. Na mnaenda wapi? Leo ni Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuwa sawa kuku inatotola mtoto 7 kenda 11. Kisha kuku inakanyaga katoto kamoja. Kale katoto kanalia. Twi, twi, twi. Kuku haitatoa. Meusiwazi haijasikia kama ilikanyaga. Ili kukanyaga inakuza mtoto. Wakati mwingine Mungu anaweza nyamaza kimya, meyuko anapenda aone kama unaweza mpenda hata kama yakupa chochote. Na kama ile roho haiko ndani yako, Biblia inasema sina Mungu hapa. Lazima wakati mwingine hata unakosa unamwamini Mungu.
Amen.
Haleluya. Nasikia mzuri. Hata unakosa na muamini Mungu. Kuamini Mungu na uwezo wake hata kama na nyamaza. Lakini kumbuka ushindi wako wa jana. Unajua vyenye vitakupa nguvu mu future ni vyenye ulifanya leo na jana. Nguvu yako ya kumshinda adui yako leo, ukumbuke kwamba ulishindaka vita fulani jana ikakupa mamlaka, na leo unaweza kushinda. Barikiwa, teka nyara, tekwa nyara kwa jina la Yesu. Amen.
Jina kubwa, jina nzuri, la matumaini yetu, jina la furaha ya milele, jina kubwa, jina njema, la matumaini, jina kubwa, la furaha. Bwana Yesu Kristo, twahitaji kwamba tutekwe nyara na wewe ili tuteke nyara. Ambia Bwana, nahitaji nitekwe nyara na wewe. Labda kuna mambo fulani ambayo inaacha hautekwi nyara na Bwana. Labda kuna mambo fulani ambayo ingali na kuzuia, ingali na kusonga. Asubuhi ya leo wahitaji kutekwa nyara na Bwana. Ili utekwe nyara na Bwana, wahitaji kumwamini Mungu, kumkubali Yesu katika maisha yako, kuacha Yesu aongoze maisha yako. Oh Seigneur, ambia Bwana, nahitaji niwe nawe kila siku, nisiwe Mkristo kanisani tu, lakini uko nje niwe mvuguvugu, uko nje niwe mpagani, uko nje nifanye mambo yasiyostahili. Ambia Bwana, nahitaji kutekwa na nyara kila siku katika maisha yangu na wewe. Nahitaji nisikie ukiomba Mungu. Nahitaji nisikie ukipandisha sauti na kumwambia Bwana. Ambia Bwana, ambia Bwana nakuhitaji kila siku, kila siku, Kila siku, kila siku, ya Seigneur, kila siku Bwana, ya Seigneur, tusionekane kwa macho ya watu tu, tusionekane kwa macho ya watu tu, usionekane kwa macho ya ndugu yako. Mungu aone pia kwamba umetekwa nyara na yeye. Oh Seigneur, chaque jour nous te désirons. Chaque jour nous avons besoin de toi. Nous sommes tellement assoiffés de toi, Seigneur. Oh Seigneur, saidia maneno yako yakae kwa wingi ndani ya maisha yetu. Iwe njia, ifungue njia ya maisha yetu. Na wewe ambao unalia, unasema nabaki ninaomba kila siku, lakini sioni mambo yanatendeka katika maisha yangu. Asubuhi ya leo neno la Mungu linasema hata kama haujaona kitu kutoka kwa Mungu, amini kwamba Mungu pamoja na wewe. Hata kama mambo haionekane kwa macho, amini kwamba aliyekuita yuko pamoja na wewe. Oh Seigneur, tusaidie, saidia Etoile du Matin ijue kukutegemea wewe. Saidia huyu mama ajue kukutegemea wewe. Saidia huyu dada, huyu baba na kaka ajue kukutegemea wewe. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini kwamba umetenda makubwa katika maisha yetu. Amen. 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 Bwana awabariki sana. Tunafurahi kwa Mungu kwa asubuhi ya leo, kwa maneno yake na kukutanisha tena kwa ajili ya neno lake. Bwana awabariki sana. Amen.
Amen.
Na wao ambao wanatufuata, Mungu akubariki sana. Tuna imani kwamba Mungu amefanya mambo katika maisha yako. Dimanche tena tutakuwa hapa na kila asubuhi tuko nafanya mardi 8h, 6h mpaka 7h na vendredi 6h mpaka 7h. Na vendredi 17h tuko na maombi. Karibu sana ujiunge pamoja na sisi na Mungu atakutendea mema. Pendo la Mungu Baba, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho uende na kila mmoja wetu kwa jina la Yesu. Amen.